Hii sherehe ya leo ilikuwa kupongeza na kutoa cheti kwa walimu 1446 tuliofundisha katika shule 62 za Dar es Salaam. Tumefundisha mambo za usalama barabarani, tumetoa vifaa za kila aina ya kufundisha watoto shuleni. Hapo hapo tumejenga mazebra crossing 14 shuleni, kuvuka barabara, shule hatari, shule mbele, go slow signs na kadhalika. Tulifanya mwaka jana pia tulifundisha walimu 1000 na shule 50, tulitoa vifaa. Na hizi mafunzo walimu tunataka hao wafundishe shuleni ili iende kwa wanafunzi 36,000 katika shule hizi. Na at the same time tulifanya kampeni ya kuvaa kofia mwaka hiyo katika bus stand, shuleni, kila sehemu tuliweka posters aina mbili, moja ni kofia ngumu kwa ajili ya pikipiki, moja kofia kwa ajili ya baiskeli. Siku hizi baiskeli pia hawavai kofia. So muhimu ya baiskeli kuwa kofia. So nchi za Ulaya wana barabara mbalimbali, hapo hatuna barabara, barabara ni moja, wote wanatembea katika barabara moja. Na tulifundisha bodaboda 5,000 2015 mpaka 2016 na walipewa hao cheti na TRA baada ya kufaulu exams.
Naona tumemaliza. Mgeni rasmi ameshatoroka, sasa tuko huru na sisi kuingia sehemu zetu za kazi. Asanteni sana, kila la heri.
Ombi langu kwenu walimu ambao mmepata nafasi hii ya kujifunza namna ya hizi sign, nendeni mkatoe elimu hii kwa wanafunzi wetu ambao katika shule zetu za msingi, ambao katika shule zetu za sekondari. Tunajua kuna masomo mengi wanajifunza watoto hao, lakini elimu hii ya usalama barabarani pia ni jambo la msingi, kwa sababu mtu anaweza kuwa kaona hii haina maana, lakini pale tunapokuwa tumepata ajali unaweza kuona umaana wa jambo hili. Kwa hiyo walimu ambao mmepata nafasi katika mkoa huu wa Dar es Salaam, chukueni haya ambayo mmejifunza kwa kipindi chote, mpeleke sasa mkayatekeleze katika shule zetu. Mkifanya hivyo, mtakuwa kwanza mmetendea taifa letu haki, lakini si tu taifa hili na mkoa huu wa Dar es Salaam, lakini pia mtakuwa mmetendea watoto wa Kitanzania na Watanzania wazima ambao wanaishi katika mkoa.
Tumetangaza madereva wakasome na tumewapa muda wa miezi 5. Sasa hivi miezi 2 imekwisha, imebaki miezi 3, na ifikapo mwishoni mwa mwaka huu tutaanza zoezi, tutaanza operation ya kuhakiki vyeti vya mafunzo ambavyo madereva wamesoma. Nishukuru mwitikio ni mkubwa sasa hivi mikoani, madereva wengi wanasoma, lakini kuna wale ambao huwa wanasubiri waone ni kitu gani kitakachotokea. Mimi niwaombe tu, niwaombe kabisa kabisa kwamba kama huna cheti cha udereva na una leseni, nenda kasome ili kuweza kuepuka usumbufu unaoweza kujitokeza. Tutakapoanza uhakiki, mnaweza msipate nafasi ya kuingia mabarabarani kwa sababu mtakuwa mna sifa. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwa haya mafunzo haya kusisitiza kwamba tumieni muda uliosalia kwa miezi 3 kwenda kusoma ili tuhakikishe kwamba tunakuwa na madereva bora barabarani na sio bora madereva. Na nitumie pia fursa hii kuwataka madereva wote kufata sheria za barabarani mnapoendesha. Operesheni zetu zinaendelea mabarabarani za kuhakikisha kwamba ajali za barabarani zinapungua kwa kiwango kikubwa kama sio kuzimaliza kabisa. Kwa hiyo kuna operation. Madereva ambao hawatafuata sheria hawataokoka katika hii operation tunayoendelea nayo. Tutawakamata katika staili ambayo tunaendelea nayo, na hii ni staili ya kunyakua, nyakua, nyakua. Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu sasa hivi wengi wa madereva wameanza kufuata sheria, wamebaki wachache wachache.
Na hawa wanajifanya kama makambale. Sasa tutapambana nao, tutawanyakua, tutawanyakua, tutaweka mahabusu, tutawapeleka mahakamani, na kwa makosa hatarishi. Nasisitiza kwa watakaofanya makosa hatarishi wale tu kwamba muda si mrefu tutaanza operation kali, operation kali ya kuwakamata madereva ambao hawatasimama kwenye vivuko vya kwa miguu. Ajali nyingi sasa hivi ambazo tumebakiza ni za kugongwa kwa watembea kwa miguu wanapovuka barabara. Kwa hiyo hili hatutakubali kuliacha liendelee. Sasa hivi katika mikoa mingi, nafikiri ambao umetoka nje ya mikoa mingi nje ya Dar es Salaam, sasa hivi madereva wanaheshimu sana alama za vivuko vya kwa miguu sana, wanasimama, lakini Dar es Salaam mwitikio bado ni mdogo. Kwa hiyo nitamke kwamba tutaanza operation kali sana ya kuhakikisha kwamba madereva wanasimama kwenye vivuko vya watembea kwa miguu.